Habari yako mpenzi mtazamaji wa UFTV Online. Kwa mara nyingine tena leo tunakuja kuitembelea saluni ya Living Together. Tunataka tusikie maneno mawili kutoka kwao. Tafadhali usiende mbali nasi. Asante. Habari yako kaka?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Eresa Abuti.
Kaka Elesi, naona unafanya kazi ya kusuka nywele. Hii kazi umeanza lini?
Hii kazi nimeanza muda kitambo sana. Nimeanza hii kazi karibuni miaka 7 hivi. Niko mwa hii kazi.
Umekawia, naona kama umezoea, hata customer wamekuzoea.
Ndio kabisa.
Sasa kaka, najua kwamba kila kazi inakuwa na changamoto yake. Ni changamoto gani ambayo unapata kwenye hii kazi yako?
Hii kazi ambayo tunafanya muna changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ni kufuatana kwamba unajua nyumba hii hapa tunapanga, tunalipa pesa. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, hatuna, yani hatupati pesa yoyote ile ambayo tunaweza sema kwamba tujisaidie kwa kununua nyumba nyingine kwa sababu tuendeleze business hii. Na ingine changamoto, hatuna vitu ambavyo vinaenea kwa saluni yetu.
Yaani changamoto ndio hizo peke yake, ni kwamba vitu ambavyo mnavyo havitoshe na nyumba yenyewe mnakuwa mnapanga, sio kukuwa nalipa nyumba kila mwezi inakuwa ni matatizo kwenu.
Ndiyo, hiyo ni matatizo, ni matatizo makubwa sana kwa sababu nyumba yenyewe kwanza tunapanga. Tunapanga nyumba, hiyo ni changamoto yani ya kabambi sana kwetu sisi.
Lakini mnapata wakastoma, wateja wako.
Wateja wako kabisa.
Kama naviona kweli wateja wapo, kwa sababu naona dada mwenyewe hapa, naona kama amependeza.
Ndio kabisa.
Naona kabisa kazi mnafanya ni nzuri. Na kwenye hii kazi ni kitu gani ambacho unaweza ukataka mtu akusaidie ili hii kazi yako endelee?
Kwenye hii kazi tunahitaji support, eh? Tunahitaji support kwa wahusika. Tunahitaji support kabisa.
Unahitaji sapoti. Na ni sapoti gani ambayo unaweza taka mtu akupatie ili kazi yako endelee?
Ndio. Kila kitu ni hela. Kila kitu ni hela. Naweza nikahitaji hata wanaweza wakanisaidia hata milioni 4, hata milioni 5, kwa sababu support yangu niendeleze support kabisa.
Yaani akikupatia milioni 4, milioni 5 unaweza ukanunua nyumba ama ukatola nyumba kubwa kuliko, kwa sababu naona nyumba hii duka ni ndogo. Alafu naona tu hata wateja hapa ni wachache, ila ni kama wamejaa. Mteja mwingine anaweza akakuja hapa kafikiri nafasi kwa kidogo akaondoka akaenda nafasi nyingine. Ila hii duka ingekuwa kubwa wateja wangeongezeka zaidi.
Ndio. Naweza nikafikiria hivyo na inaweza kuwa nzuri sana kwenu na kwetu pia.
Sasa hapa kwenye saluni yenu mnasuka tu nywele ama kuna vitu vingine ambavyo mnavyofanya?
Kwa hii saluni yetu tunasuka, tuna vitu vingine ambavyo tunafanyaga hapa tofauti na hii mambo ya kusuka.
Hata nikitaka mnipake makeup mnaweza kanipaka?
Tunaweza tukakupaka makeup, unaenda kabisa unapendeza pendeza kabisa.
Wow. Hiyo ni sawa kabisa. Hata pia naona tuna mama, tuna wadada wawili hapa anafanya kazi, labda ningewasalimia kidogo. Jambo mama.
Jambo jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Bivuzimana Regine.
Mama Regine. Naona kabisa dada unamchora.
Polepole ndio maisha yetu.
Sasa mama, kazi inaendeleaje hapa?
Inaendelea polepole.
Mama, nimesikia kwenye hii saluni yenu mna changamoto ambayo mmepitia kwa sababu fasi ni ndogo na mmejikuta mmepanga hiyo kuwa nalipa kila mwezi na kuja na wasumbua. Unaweza ukataka mtu awasaidie nini ili hii kazi yenu endelee vizuri?
Tunapenda tusaidie juu naona ni ya kidogo. Saa ingine tungekuwa tunatiana wakunyoa, lakini juu ni ya kidogo wakunyoa taikara wapi sasa? Na shida ya kupanga nyumba nayo ni vigumu. Maisha ya kampo nayo naiwa. Kwa sababu ya wakastoma wanakosekana na za nyumba nakosa.
Pole sana. Ila mama, kuna wanawake wengi ambao wanakaa nyumbani hawafanyi kazi. Unaona mwanamke, kuna wengine hao wakiolewa anakaa nyumbani anategemea mume wangu ataenda kazini anakuja na pesa tunakula. Yaani hawezi hata akashtuma ya kwamba anaweza kumsaidia mume wake Kwa sababu hata mume wake akipata ama akikosa, ye kama iko naye anaweza kumsaidia mume wake na wakakula. Huyo mwanamke kama huyo unaweza kumwambia nini?
Naweza mwambia naye ajifunze kazi juu sana huye mwana mume wake naweza fariki, anabakia anakosa jinsi anachunga watoto yake. Naweza mfundisha naye kwetu, mfundishe kazi naye kuwa anajisaidia mu maisha, asaidie na wana yake.
Yaani unamaanisha kwamba hapa mnafundisha pia na kazi?
Tunafundisha ndio dada.
La, naona materials zenu ni kama hazitoshe. Sasa mnafundishaje? Kwa sababu sijaelewa.
Tunafundisha polepole, siku tutapata msaada tutaongeza vitu vya mingi.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, hii ndio mwisho wa kipindi chetu leo. Tukuja kuiona Living Together Salon. Kuna mama wa mama wako hapa, kuna vijana pia ambao wako hapa wanajifunza kazi ya mikono na wanatumika ili kusaidia familia zao. Mimi ni Natalia, nyuma ya kamera tuko hapo na Sub King. Tafadhali mpenzi mtazamaji, usisahau kulike, subscribe na kucomment. Ciao.